Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Full time pale pale ambapo huwa Yanga inatoka draw tu na haijawahi kushinda hata mara moja. Leo imefanikiwa kuweza kuvunja mwiko huu hapo kwa kuweza kuifunga Singida United leo kwa magoli 3-1. Wakina nani basi ambao wamefunga? Aliyefunga goli la kwanza ni David Molinga dakika ya 12. Lakini Haruna Niyonzima dakika ya 58 pamoja na Yikpe Jislan huyu mchezaji mpya ambaye ameingia baada ya David Molinga kuweza kutoka, ndipo ambapo wakafanikiwa kuweza kupata pia goli la tatu. Lakini dakika ya 85 Singida United wakajitupilia goli lao moja na ubao kuweza kusomeka 1-3.
Kuja kutokea Lamine Moro,
Mwiko umevunjwa kabisa leo kwa mara ya kwanza pale, na hayo ndo matokeo ya VPL leo.
miliki wa mpira ni wa Yanga sasa kupitia miguu ya Bernard Morrison. Atafanya nini Bernard? Anapiga baskeli moja, anaondoka Bernard Morrison, anautenga nafasi Niyonzima
Pointi tatu zimekwenda Jangwani bila tatizo la aina yoyote, huku kocha mpya sasa akiuonja ule ushindi wa magoli ya timu yake mpya kabisa ambayo amefanikiwa kuweza kuiongoza.
Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima Fabregas anakwenda kusujudu ishara ya shukrani,
Unadhani kwamba ushindi huu hapa hivi wa timu ya Yanga utaleta chachu sasa ya kwamba kila mechi wawe wanachukua pointi tatu tatu?
akizidi kuchafua chafua mafuta ya alizeti. Wanasema hapa hapa tunakichafua hapa hapa. Jeuri ya wananchi inazidi kukua,
Ukiangalia goli la Niyonzima lilikuwa bonge moja la goli, lakini ukiangalia pia mabeki walijichanganya, Ikpe akaweza kufunga, mabeki pia walijichanganya, nani akaweza kufunga Molinga.
wanachinja na kuziba ziba midomo. Ilianza kwa Bernard Morrison ambaye alikwenda akapiga baskeli akaingia kwenye 18 akautenga akaukuta Mnyarwanda Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, waliompenda sana wakamwita Fabregas.
So hiyo ndo pointi tatu za muhimu kabisa ambazo zimekwenda direct kabisa kwa wana Jangwani, wana Yanga. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu, tuendelee kupeana updates zote ndani ya muda mwafaka kabisa. Hii hapa ni Msela TV.